Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Mwadui. Katika mchezo huo kikosi cha Yanga kilikuwa kinasaka pointi 3, lakini bahati haikuwa kwao kikosi cha Yanga, lakini mchezo ulikuwa ni wavuta ni kuvute kwa sababu timu zote zilikuwa zinashambuliana. Ukiangalia Mwadui tayari wameshashuka daraja, lakini kikosi cha Yanga wao wanafukuzia mbio za ubingwa. Ifahamike katika dakika ya 7 tuliweza kuwashuhudia Mwadui waliweza kupata bao la kuongoza kupitia kwa Anicent Revocatus baada ya mchezaji mwenzake kupiga cross safi kisha yeye kumalizia kwa kichwa safi. Lakini katika kipindi cha kwanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kuisawazishia Yanga bao baada ya cross safi kutoka kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Saidi Ntibazonkiza. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 43 Yanga waliweza kupata penati kama inavyoonekana katika video yetu, na Fiston Razaki aliweza kuikosa penati hiyo. Ukiangalia penati hiyo basi Fiston aliweza kumchungulia kipa, lakini kipa Musa Mbisa alikuwa katika ubora mzuri sana siku ya leo. Unaweza kusema golikipa huyo ameweza kuibuka man of the match kutokana na uwezo aliyouonyesha wa kuokoa michomo, lakini Fiston Razaki ndio hivyo aliweza kukosa penati hiyo, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuelekea half time, basi mabao yalikuwa ni 1-1. Katika kipindi cha pili tukaweza kumshuhudia muuaji wa Yanga bao la kwanza Anicent Revocatus dakika ya 65 aliweza kupiga kombora safi sana na kumwacha hoi mlinda mlango wa timu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Faruk Shikalo, na likawa bao la pili kwa Mwadui ambao tayari wameshashuka daraja, na hizi tunaona kwa upande mwingine zikawafanya mpaka dakika 65 Mwadui kuongoza bao 2-1. Kwa upande mwingine siku ya leo watu wengi wameweza kumpongeza golikipa wa kikosi cha Mwadui Musa Mbisa kwa kiwango ambacho ameweza kukionyesha. Lakini kikosi cha Yanga siku ya leo golini alikuwa ni Faruk Shikalo akichukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye ameweza kusimamishwa na uongozi wa Yanga. Namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 ni Paul Godfrey, namba 4 Dick Jobu, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 siku ya leo amecheza Mukoko, 7 Zawadi Mauya, 8 Deus Kaseke, 9 Fiston Razaki, 10 Faisal, 11 ni Ntibazonkiza. Kwa upande mwingine kulikuwa na wachezaji wa akiba Kabwili golikipa namba 3, Adeyum Salem, Saidi Juma Makapu, Haruna Niyonzima, Tuisila Kisinda, Yakuba Sonye, Waziri Junior. Kwa upande mwingine mchezo wa Yanga unaofuatia ni dhidi ya Simba tarehe 3 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa sasa watajiandaa na mchezo wa kombe lile la Azam Federation Cup dhidi ya Biashara United. Siku ya leo Yanga wameweza kupata hicho ambacho wamestahili. Dondosha maoni yako siku ya leo, ni nani wa kulaumiwa katika kikosi cha Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.